Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kumeripotiwa na mapigano makali kati ya jeshi la taifa la nchi hiyo na waasi wa M23 katika wilaya ya Lubero mashariki mwa nchi hiyo, licha ya mazungumzo au makubaliano ya mara kwa mara ya amani kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda. Nilifanya mahojiano muda mfupi uliopita na Omar Kavota ambaye ni mchanganuzi wa siasa za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia siasa za maziwa makuu. Nilitaka kufahamu kutoka kwake hali hii ya mapigano, pengine kwa upande wake kama mchambuzi wa masuala ya kisiasa, anaitafsiri namna gani licha ya mazungumzo ya mara kwa mara kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda kuhusu swala nzima la amani kurejea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Omar Kavota alianza kwa kunijibu.
Mapigano ambayo yamezuka hivi sasa tena katika wilaya ya Lubero na ambayo imeanzishwa na hao wavamizi wa Rwanda kupitia mwavuli wa M23 ni thibitisho kwamba hao wavamizi hawapendi kweli kweli amani, na hakuna njia yoyote ya makubaliano ama ya masikilizano ambayo inaweza kufikisha kupitia kwao amani ya kudumu, sababu imeonyesha kuwa wanakiuka kabisa mkataba ambao umesainishwa siku chache hapo Luanda nchini Angola, na inaonyesha kuwa hawatishiki kwa chochote na miito mbalimbali ya jumuiya ya kimataifa, iwe ya Umoja wa Afrika, iwe ya SADC, iwe ya Umoja wa Mataifa, lakini wameonyesha kuwa kile ambacho tu wanaweza kusikia ni mtutu tu wa risasi, sababu wao wenyewe kabisa wameonyesha ukiukaji wa wazi wa mkataba yote ambayo inaendelea kusainishwa, na wameharibu sura yote ya mazungumzo ambayo inalipelekea suluhisho la kisiasa kwa huo mzozo ambao unashuhudiwa kati ya DRC na Rwanda.
Hawa waasi wa M23 pengine unavyoona wewe, wana mwelekeo gani haswa?
Kile ambacho wanajaribu kufanya ni kuweza kuteka miji mpya, ni kuweza kuonyesha kuwa serikali ya Kongo inashindwa kuwadhibiti, ni kupenda kuonyesha kuwa wana nguvu, lakini si wao M23, ni nchi ya Rwanda. Na unajua nchi ya Rwanda kwa sasa ina hofu ya kuwa wakati atakapoingia rais wa sasa wa Marekani Donald Trump, hakuna uhakikisho, hakuna thibitisho yoyote kama wanaweza kuendelea kupata usaidizi wa madola makuu. Sasa wakati inasikika ya kuwa Donald Trump anaweza kuwa na mwelekeo mwingine kuhusu kusaidia Rwanda katika harakati yake ya kuvamia Kongo, hawezi kuwa na mwelekeo wa viongozi wa sasa wa Marekani, na kuona ya kuwa Uingereza pia inawezekana nayo ikawa na msimamo pia wa kuomba Rwanda isitishe kile ambacho kinaendelea huku DRC. Rwanda inaona ya kuwa siku za hivi karibuni inaweza kuwa na uzito wa kuendesha vita na kusitisha mapigano kwa kuweza kusukuma DRC ichukue ikubali masharti yote ambayo inaweza kupana, na hapo inaweza kutumia vita kuonesha kuwa tunafaulu kwenye uwanja wa mapambano na kupelekea DRC iweze kuogopa ya kuwa kusema hivi M23 inanizidi nguvu, acha nikubali masharti yote ambayo inaweza kuleta, na kabla hakuja kuwa na mabadiliko ya viongozi huko Marekani, na hivi Rwanda itakuwa imeshapata mkataba ambao itaipelekea kuweza kuwa imepata kile ambacho ingalikuwa imekikosa zamani, sababu mazungumzo yenyewe inaendelea huko Rwanda, inaonekana ya kuwa inaendelea tu kusuasua, lakini Rwanda inapenda ichukue muda na iweze kupeleka serikali ya Kongo iweze kuifikishia kwa maslahi yake pasipo kuchoka. Na hiyo ndio ni mbinu tu ya serikali ya Rwanda, ya serikali ya Kagame, na ni hila ambayo inaendelea kuonyesha kama ina nguvu.
na inaonyesha kama M23 inakuwa na nguvu, lakini kwa chochote hakuna amani ambayo inaweza kutarajiwa kwa mazungumzo ama kwa mikataba na Rwanda ambayo ina ugaidi na ambayo ina sera ya ubeberu kabisa.
Nimesikia umetaja utawala wa rais wa Marekani, rais mteule wa Marekani Donald Trump. Naweza nikasema kwamba vita vipo kwa takriban miongo mitatu sasa. Hiyo ni kabla hata Donald Trump hajawa rais wa Marekani, na aliingia madarakani akafanya miaka yake ile kwa mujibu wa katiba ya nchi yao, na vita vilikuwepo tu. Unadhani Wakongomani wanatakiwa kutegemea Marekani katika vita hivyo?
Sasa unajua ya kuwa katika siasa za kimataifa Rwanda inapata mara mingi usaidizi wa Marekani wakati kuna utawala wa Demokrat, na hiyo Kagame, rais wa Rwanda, haisahau. Anajua ya kuwa baada ya Januari 2025 mambo yanaweza kubadilika na usaidizi ambao anapata kwa madola makuu hasa kwa Marekani na jumuiya ya Ulaya inaweza kuwa na mkondo mwingine. Hiyo sio la kuchukulia kwa mzaa. Ndiyo maana anapenda afanye nguvu haraka iwezekanavyo, Wademokrati wakiwa madarakani, hivi kwamba iwapo kutakuwa mabadiliko yoyote, iwe yeye na ameweza kupata kile ambacho anakitafuta, na iwapo ana deni za watu ambao wamemsaidia katika kufanya uwizi ama uporaji katika Kongo, wale ambao wamemsaidia katika uvamizi, kama hajalipa hayo madeni, anafanya haraka pia aweze kuwapatia malipo kabla mambo hayajabadilika. Ni kweli mtu ambaye hafuatilie siasa kwa ukaribu za Kongo na DRC na za maziwa makuu kwa ujumla anaweza kufikiria kuwa huo uchambuzi pengine hauingilie kindani, lakini hiyo pia ni moja ya sababu ambazo zinampelekea rais wa Rwanda Paul Kagame kufanya haraka ili kwamba aonyeshe ya kuwa M23 ina nguvu na asukume DRC, asukume serikali ya Kongo kufanya mikataba ambayo itakuwa itategemea kile ambacho Rwanda inafanya. Lakini tunafikiri ya kuwa Rais Felix Tshisekedi na serikali yake hawataingia katika mtego wa Rwanda. Rwanda huyu kupitia M23 anaweza kukabiliwa kijeshi, na tunaamini ya kuwa hata mashambulizi ambayo amefanya alfajiri hii na hapo jana katika maeneo ya huko Hutwe, hata katika maeneo ya kuingia Matebe na Hutwe ama katika maeneo ya kuingia Katwa na Kasinga, haiwezi kuwa na nguvu yoyote iwapo jeshi yetu itajipanga, na tunaamini ya kuwa hata kivita Rwanda anaweza kuhayarika wakati majeshi ya FARDC inaweza kukuwa na kani mpya na inaweza kumfikia hata aweze kujuta siku moja kwa nini ameendesha hiyo mashambulizi ambayo inaleta tu uhasama kati ya nchi zetu za DRC na Rwanda.
Inasemekana Rwanda inapata usaidizi kutoka mataifa yenye nguvu. Kwa nini hili lisio kwa upande wa DRC? Kwa nini DRC yenyewe kwa upande wake haipati usaidizi wowote kutoka mataifa mengine yenye nguvu pia?
Rwanda anapata usaidizi wa mataifa ya nguvu sababu anajitolea kuwa umbwa wao wa mawindo. Yaani anasema mimi kile ambacho munaweza kuomba kupata kwa kutozwa, mimi naweza kuwaletea hacho pasipo nyinyi kutozwa chochote. Yaani anakuwa kama yule ambaye anaweza kutumiwa. Wakati ukaenda sokoni unapata mtu anasema mimi naweza kukupatia hiki ambacho unahitaji pasipo kulipa, na mwingine anasema hiki ni kitu changu, kwa kukipata unapaswa kuleta kutozwa hivi ama kunifanyia hivi. Kwa kweli chaguo inakuwa kuelekea yule ambayo anaweza kukileta kama kwa kukileta bure. Na ndio Rwanda hiyo siasa ndio anatoa, anaonyesha mimi iwapo ninadhibiti maeneo ya kule, mnaweza kupata madini, mnaweza kupata vyovyote ambavyo mnahitaji, mali asili ya Kongo pasipo kutozwa ushuru wowote, pasipo chochote. Na hiyo ndiyo anatumia sasa wale madola makuu ambao wana sera ya ubeberu, ambao wana sera ya wizi, ya uporaji wa Afrika, wanamsikia Kagame wanasema huyu ambaye atatumiwa kama umbo wa mawindo Na hatuwezi kumpatia kile zaidi ya kile ambacho tunapaswa kutozwa tukienda katika njia ya sawa. Acha tumtumie yeye, iwapo yeye ndio ataonekana, na hiyo ndio inaacha wanamsapoti. Lakini iwapo ukweli wa sheria unafanyika, kwa kweli madola makuu yote inajua ya kuwa Rwanda ni mvamizi na sera yake ni ya uvamizi, na yeye anapora, lakini kwa bahati mbaya anapora kwa faida ya wale ambao wanamsapoti, na hiyo inaacha wanamfumbia macho, wanakuwa kama wanamsaidia katika hiyo siasa ya ubeberu ambao ni siasa mbaya kwa kweli.
Na muda huu navyozungumza nawe, hali kiujumla ya mapigano ikoje huko Kivu Kaskazini?
Baada ya mashambulizi hayo ambayo ametekeleza M23, yaani Rwanda kupitia M23, kuna wasiwasi kwa kweli katika maeneo ambako aliweza kuandisha mashambulizi, lakini jeshi imeonyesha kuwa inaendelea kujihami, na hiyo maeneo ambayo ameshambulia ni ngome la jeshi, ingawa sababu ya mashambulizi ambayo amefanya kuna hata hiyo mabomu ambayo ilianguka kwenye karibu na vituo vya afya na kuacha raia wawe na hofu na waweze kukimbia, lakini tunaamini ya kuwa kwa mujibu wa jeshi jinsi inasema iko inajizatiti kuweza kukabiliana na hao waasi, tunaamini ya kuwa watawashinda, na hata kama vita hii inaweza kudumu siku ngapi, kwa kweli Rwanda hatachukua mkoa wote wa Kivu ya Kaskazini, Rwanda hatachukua wilaya yote ya Lubero. Tunaamini ya kuwa jeshi letu litajizatiti, na iwapo zinaweza kujizatiti kwa kuweza kurudisha hali ya mambo, itakuwa vizuri zaidi kuliko kupumbazwa kwa mazungumzo ya kisiasa, ya kidiplomasia ambayo inaonekana ya kuwa haiwezi kuleta suluhu za kudumu. Lakini jumuiya ya kimataifa ambayo ni ushuhuda ya kinachoendelea, tunaamini ya kuwa hata katika madola makuu kuna zile ambazo zinaweza kuacha huu ubeberu ufikie mwisho, na mwisho wa Rwanda, mwisho wa serikali ya ubeberu huu nayo pia inakaribia. Tunaamini ya kuwa kile kinachoendelea huku hakitakuwa hivi kila siku, na hiyo inaacha Rwanda aweze kufanya sera ya kuweza kufanya haraka haraka ili aonyeshe ya kuwa anaweza kupata kisiasa ama anaweza kupata kupitia majadiliano au kupitia mikataba kile ambacho amekosa muda wa miaka sijui 30 ya kuweza kuendelesha uvamizi dhidi ya Kongo.
Omar Kavota, shukran kwa uchambuzi makini kabisa.
Asante.